Ni ziara yake ya kwanza baada ya makaribisho Jumamosi iliyopita, akiamua kuanzia mtaa wa Eastleigh. Na mamia ya wakazi hapa walifika kumsikiza alikuwa na yepi. Na alipokuwa jukwani, kinara wa CORD Raila Odinga hakusita kumjibu Rais Kenyatta kuhusiana na wito aliokuwa ametoa wa mazungumzo ya kitaifa juma lililopita.
Raila na Kalonzo wapige simu waje kwa chai State House. Unaona mimi ni mtu ya kwenda kwa chai. Si hiyo ni matusi.
Raila akionekana kutoa wosia kwa uongozi wa taifa hili baada ya rais kutupilia mbali wito wa mazungumzo ya kitaifa kuangazia masuala tata nchini.
Sasa upepo itaanza kuvuma. Ile upepo mkali na Waswahili wanaita dharba. Inatoka mashariki kuelekea magharibi. Toka kaskazini kuelekea kusini. Itachukua takataka yote ya kupeleka baharini, sawa?
Eneo la Eastleigh ambako ni makao ya wakazi wengi wa asili ya Kisomali limeshuhudia operesheni kadhaa za kiusalama zilizotarajiwa na serikali kuwatimua magaidi pamoja na wale wasiokuwa na stakabadhi rasmi za kuwatambua kama Wakenya. Raila katika ziara yake hii leo akachukua fursa hiyo kuliangazia.
Unaanza kutoa watu unapeleka hati kule kambini, kwa nini? Kama unataka siongee ndani ya nyumba ya mtu, uliza wapi kitambulisho. Sawa sawa? Lakini unabeba watu unapeleka kwa kambi kwa nini? Hiyo ni ubaguzi, ubaguzi ya ukabila.
Wana CORD wamesisitiza kuwa safari ya kuelekea tarehe 7 mwezi wa 7 almaarufu Sabasaba ingalipo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.